Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul wada aliposimama kuwahutubia masahaba zake katika khutba yake maarufu, aliwaambia inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, irdhi zenu, alaykum haram, ni haramu juu yenu kama ilivyokuwa haramu siku yenu hii na mwezi wenu huu, ka hurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, na mji wenu huu wa Makka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kuwa irdhi ya mu'min, irdhi ya muslim, heshima yake ni haramu, mtu hatakikani kuikaribia kabisa. Bali Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika al-Mustadrak ala as-Sahihain, na vile vile al-Imam Abu Daud katika sunani yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man qala fi muslimin ma laysa fihi askanahu Allahu radghatal khabal, yeyote yule ambaye kwamba atamsema Muislamu kwa jambo ambalo kwamba haliko kwake, akamzulia, akamwekea sifa ambazo kwamba ni mbaya, akamsema kwa uovu, askanahu Allahu radghatal khabal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka katika radghatul khabal. Masahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyokuja katika riwaya Imam Ahmad katika musnad yake, wama radghatul khabal ya Rasulullah, hii radghatul khabal ni nini ya Rasulullah? Awambia usaratu ahli nar, ni lile rojo ambalo kwamba linatoka pindi wanapokamuliwa watu wa motoni. Ile ndio radghatul khabal ambayo kwamba watawekwa ndani yake watu waliopambika na sifa kama hii.